Napenda kuzungumzia hichi kitu kimoja kwanza ili mpate kuelewa. Unajua siku hizi watu washazoea kwamba mwanamume ndio anamchezea mwanamke, kumbe hakuna kitu kama hicho, hakuna. Anaye sasa hivi watu wanasema dijitali, sasa hivi wanawake ndio wanachezea wanaume. Kuna jamaa mmoja alikuja hapa akaja akanihadisia kwamba bwana, nikamwitikia, unasemaje ndugu yangu? Akaniambia bwana, mimi ndugu yangu mke wangu kaniacha. Yaani wewe mke wako ndo kakupa talaka? Anasema hakuna, kaondoka nyumbani bila kuniambia. Lile swala mimi likaniuma sana. Yule bwana nikamwambiaje, umempa talaka? Kaniambia hakuna, hajanipa talaka, sijampa talaka. Kumbe ni nini ndugu yangu? Nilitulia chini nikaumiza sana kichwa. Alafu kisha nikamjibu, nikamwambia sasa hivi ni dijitali. Wenyewe wanasema kizungu digital. Wasichana ndio wanachezea wanaume. Kwa hiyo wewe ndugu yangu umechezewa. Yule bwana akataka kunipiga makofi badala ya kumwambia kwamba yeye anataka kachezewa. Kataka kunipiga makofi. Ndio mambo ya sasa hivi ya dijitali hayo, kwamba wanawake wanachezea wanaume. We mtu kweli kweli na mumeo kajimekimeki shilingi 100 100 mpaka kaja kukutolea barua, kaja kukutolea mahali, eti barua mahali, alafu wewe unakuja unamfanyia mambo sio masuala kwa kibwege. Tuache tu ndugu yangu, tuache. Jamani, nilimsikitikia sana.